Sijui huwa
Nini unaongea? Unasema nini wewe? Eh? Yaani unataka kuniambia unijui?
wewe
Nimekuwa hapa nyuma na nimesikia kila kitu. Eh?
unanimwagilia maji tunajuana.
So unajifanya si ukuje. Si ukuje, si unajifanya wewe ni mwanaume.
Uko na sio issue.
Ndiyo.
Aja mambo kama hii, mambo hizi za familia hazisolvangi mbele ya watu.
Ai.
Hii ni mambo ya familia, mimi ni wa familia.
Sasa
Huu ni msichana wangu. Amwezi soft. Nilikupigia simu the last time ukaniambia aje, niko busy, acha nitakupigia. Umewahi nipigia? Mtoto ndiye tunaongelelea hapa. Kama hutachukua hatua ya huyo mtoto useme utamlea, mimi nitachukua hatua na nitakupeleka mbele. Tutapatana kotini. Mwambia acha tukutane kwa DNA. Tujue ukweli. Juu mimi sijui ukweli pia mimi, acha niseme. Maybe msichana wangu ananiambia ndio ni ya Randoo na si ya mtoto, si wake.
Ni ukweli eh.
Wacha tupatane hapo tujue uamuzi, lakini tukipata mtoto ni wake, imagine utachukua responsible.
Toto.
Utachukua hiyo responsibility ya mtoto hiyo uta.
Hi guys, welcome to my YouTube channel as Reality Spark Media. Kitu ya kwanza mimi husema like, comment, share and subscribe. Ukiona naongea haraka haraka hivi, kuna kitu Randoo tumesema tumesikia amefika kwa pale. Na sisi tukaona tu utaficha kitu yoyote, juu nasikia tu alikuwa amemwambia ati auntie hayuko, sijui nini tia wanakuja kuongea na huyu. Na si tumeanza tu saa hizi, akikuja apate kamera zikiwa live. Tutaki kuficha kitu yoyote juu lazima mtu asaidiane, si ndio auntie?
Ndio.
Yeah, ama ni aje?
Ni kweli.
Lazima usaidike. So tukiendelea hivi nasikia Randoo ako tu hapa hivi na anaweza fika dakika yoyote, na mi ndo nimengoja tuone venye itakuwa. Tuone director akifika utuambie. Randoo
Shida ni gani?
amefika.
Shida ni gani?
Shida hakuna bro. Karibu kae. Karibu kwenye kiti.
Hata si hivyo. Kitu iko na sasa au sana au ni kina umeniletea.
Mimi si huyu unamjua Randoo? Si huyu ni bibi yako? We,
Ati ni akina nani? Yaani hata uoni sura unakumbuka?
maybe sasa wewe utuambie huyu ni nani. Randoo, kaa hapa tupige story bro.
Eh?
Kaa tu tuongee.
Je, nikuulize.
Kaa tu tuongee.
Eh, eh, akina nani sasa hizi hadi umekumbuka jina yangu Jane.
Chenda kuwekelea dawa yangu ya kawaida tu, utupee kipaza sauti.
Eh? Eh.
Usa ni nani umeniletea?
Hata umkumbuki? Hujai muona?
Ah, mimi ni swali wewe ndio nimeuliza. Watu ukileta watu wote, unawaleta wapo wote wa nini?
Hebu ona ni huyu wake. Yaani sasa hata ukumbuki huyu ni nani? Hata uangalie na uko, si uangalie na uko niambie wewe nani? Unataka kujifanya aje umkumbuki?
Ishara sikumkumbuka ama sikumkumbuka.
Hey.
Sasa hata ukimleta sasa hapa, hiyo tutasolve problems. Si mimi nilikwambianga ukinihitaji nitafute tu mahali tumalizie huko.
Ni siku ngapi?
Mimi
Si nimekupigia simu unaniambia je kutoka tutoke ile last time ukasema tutapatana. Eh? Si unashinda ukiniambia ati uko wapi, ati uko busy, unaruka. Nikikwambia tupatane unaniambia je umepata uko busy. Eh? Sasa ulikuwa unataka nikuje mimi mwenyewe nishinde nikikuzurura nikikutafuta na wewe ni mtu mzima kama mimi. Eh?
Randoo, hujawahi niona? Hujawahi niona?
Ona?
Nikuulize kitoo.
Naongea na wewe.
Ano
Hujawahi niona mimi?
Hata heshima hana. Hana.
Nataka niambie hapa tu, hujawahi niona?
Ha.
Umewahi niona mahali?
uko na sio issue.
Ndiyo.
Aja mambo kama hii, mambo hizi za familia hazisolvangi mbele ya watu.
Ai.
Hii ni mambo ya familia, mimi ni wa familia.
Sasa
Huu ni msichana wangu. Amwezi soft. Nilikupigia simu the last time ukaniambia aje, niko busy, acha nitakupigia. Umewahi nipigia?
aje sengine napatanga nafika home usiku, siwezi pigia mtu simu usiku.
Kama uko na kitu inakuasha sana, mtu anasemanga nilikuwa nimepigiwa simu na mtu fulani na namuheshimu sana, wacha nimpigie simu. Umewahi nipigia simu kutoka hiyo siku? Hujawahi piga simu, hujawahi taka kujua nilikuwa nataka kusema nini, hutaki kujua anything. Wewe ulienda tu ukanyamaza. Hao wasinisumbue. Sasa tumekuja tuko hapa. Nataka utuambie unataka aje katikati ya huyu msichana wangu na mtoto wako.
Sasa jini.
Ah, we. Hebu usinikasirishe saa hizi. Usini make me jam. Usinipe pressure.
Tuambie unataka aje. Huyu ndiye bibi yako, ulikuja kwangu ukaniambia auntie, nataka kuoa Jane, na mkaenda na yeye.
Hebu ongea.
Si ni kweli? Mlienda na yeye mkakaa mkakaa, akakuja akiwa na mimba. Mtoto tumelea, mtoto amekuwa mkubwa. Sasa ndio nataka kujua Umempangia aje Jane na mtoto wako? Umepanga aje?
Sasa hata mpango siwezi semea hapa. Haja mpango mambo ya watu wawili na kuna watu wawili.
Ulikuwa unapanga aje?
Tushaingia. Nishakuleta kwa media na hapa tu kwa hii media ndio utasema kenye una, yes, hiyo ndio utasema.
Ulikuwa unapanga kuhusu mtoto wako,
Ah, mimi majamii mambo za familia sisemangi mbele ya watu.
sio mbele ya watu.
Juu hata watu shindo ukiwaambia hawatakusaidia.
Juu ulikuwa umekataa kabisa kabisa kuongea, ukuje uniambie auntie, nimekuja nataka tuongee. Hujawahi kuja, hujawahi jileta, ulienda ukanyamaza, mimi nikakutafuta hukunipigia simu, nataka utuambie unataka aje. Huyu ndiye Jane ako hapa, mtoto unataka aje? Ama ulikuwa unapanga aje kuwahusu? Ulikuwa unawapangia aje?
Nikuulize Kitoo, ulikuwa unafikiria nini ukiniita hapa Kitoo? Na unajua nimetoka job, nimeacha kazi sasa hivi nimeacha ma clients huko, wewe unaniita hapa.
Wachana na clients.
Rando nikuulize. Si mliongea na huyu?
Eh?
Huyu ndiye aliniambia mliongea mpatane na akaniambia jana mmeongea mpatane.
Ha.
Ndio mimi nimejileta kwa sababu ameniita. Mimi singekataa kukuja Rando. Na hata nikikupigia simu ukiniambia utakuja, si umejua niko hapa. Si nimekuelezea tuko hapa.
Mimi kama friend mali unaniita private, tuongelele hapo tumalize hapo.
Kitosi nilikwambia venye anafanyanga.
Siku hizi hakuna private.
Hebu ona.
Rando, hii ni mambo sasa mnaweza kaa, hata mimi naweza enda kando muongee kaa familia venye mtaongea, mkinihitaji mimi nitarudi.
Eh? Ona. Ha.
Nyinyi ongeeni Rando. Wacha mimi nisimame hapa.
Sasa umekuja hapa kwa kamera, umekuja umenianika hapa kwa mbele ya kamera. Kitoo, ulikuwa unafikiria nini ukinianika hapa? Juu mimi utakuwa unaniita next time sikuji.
Rando, ukikataa kuja tutajua tu umeshindwa kulea.
Na si aseme yes.
Umeshindwa kulea mtoto wako.
Eh?
Wa prove useme wewe unaweza lea ama kama mtoto si wako ukatae. Prove them.
Atakataa aje? Atakataa aje na sisi wote tunajua mtoto ni wake.
Nyinyi ongeeni. Juu Rando auntie anasema huyu si unamjua?
Hata hana heshima.
Nikaa namjua.
Unamjua yeye.
Eh?
Anasema alikuwa anakuona. Na saizi Rando tunaona ka ukweli kameanza kukuja.
Na alikuwa anasema aje?
First time ulisema haujui huyu.
Anijui.
Saizi unamjua. Until huyu unamjua na ni auntie yake.
Na saizi ikifika anauliza hawa ni akina nani?
Kumaanisha Rando kuna kitu inaendelea. Sasa wewe nyinyi ongeeni as a family, nyinyi mkinihitaji niko hapa nyuma na director wangu. Tafadhali tu mimi sitaenda mahali.
Sasa tuko hapa sisi wote Rando. Nataka utuambie ukweli. Unataka aje? Juu tumeita hawa watu wa media ndio tukuje tusolve hii kitu sisi wote pamoja. Tujue unataka kutusaidia aje sisi na mtoto. Juu sasa saa hii maisha imeenda, maisha ni ngumu. Unaonekana tu huku na watu huku na wamama wengine huko, na umeacha bibi yako hapa na mtoto. Wewe unaenda tu kuzurura huku na wamama, unazurura na huku, unazurura na huku. Wewe unataka tu maisha simple, hutaki kulea.
Unajua Jane je venye kwa mimi unajua shida yake mimi namuelezeanga maneno. Yeye mambo yake ni kugeuza story. Sasa maybe yeye amekuja amekwambia vitu mbaya about mimi. Na mimi unajua sina ubaya yoyote.
Hakuniambia kitu mbaya.
Pia hata pesa za chakula za mtoi mimi humtumia.
Auntie, 100.
Unatumanga ngapi? Hata sio hivyo. Mimi nimeishi kusupport huyo mtoto.
Ah.
Mtoto kutoka azaliwe clinic na mpeanga pesa aende clinic. Hujawahi tuma hata shilingi. Ama maybe unatuma saa hii na mimi sijui. Juu kila kitu, nguo ni mimi. Kila kitu, hata mamake alikuwa anaenda kazi kutafuta vibarua za kufua nguo na huku. Ndio alee mtoto. Na unamtumia pesa kweli? Hiyo ni kweli?
Sikutumiangi pesa.
Pesa gani?
Unasema unamsaidia.
Auntie, hebu niambie 100. 100 inanifanyia nini?
Sasa hii ukipea mtu 100 kuongea ukweli utanunua nini?
Inanifanyia nini? Kwanza si ni madharau ananionyesha mimi si kitu.
Na unasema tunaongeanga, mimi sijai kuona.
Eh?
Nilikuona ile siku ulikuja kwangu kama huyu hana mimba.
Unajua sasa hii mambo ya familia, hoja watu waongele.
Venye alipata mtoto ulikuja kusema mimi ndiye baba mtoto, huyu ni mtoto wangu na nitakuwa namsaidia hapa na hapa. Ulikuja ukujileta, tukakupigia simu ushiki. Kwanza nikipiga na ya Jane hauko unashika. Nikipiga na yangu, auntie niko busy, acha nitakupigia. Hujawahi hata hujui mtoto. Unajua mtoto anaitwa nani? Mtoto unajua jina? Hujui hata jina. Na unasema unamsaidia. Sasa nataka utuambie, what do you want? Tunataka hii mambo ishie hapa. Huyu mtoto unataka aje? Huyu msichana hawezi lea mtoto peke yake ukizurura huku. No. Unataka aje?
Unajua Jane najua shida yake namwambianga. Mambo ya watu wawili private, ni watu wawili private.
Hii si ya watu wawili, juu niko included.
Ulinitoa wapi?
Rando nitaingilia kidogo, ungekuwa na uamuzi useme venye auntie anakuuliza, uko na uamuzi mgani?
Ulinitoa wapi? Ai.
Ongea tujue venye tutafanya.
Aje
Sababu Rando tukiwa hapa hivi uone tena watu wamechukua next step, uone step zimeanza kuwa different. Unaona si vizuri tukue tuna amua, umeamuliaje? Okay, acha nikwambie venye imesemekana hapa na msichana wetu.
Kama utawatch last video. Ameniambia hivi, hana ubaya na wewe. Kama utakubali kulea mtoto ni sawa. Na kama utasema umchukue as your wife bado na ukuwe umebadilika, hana tatizo. Unaona Rando? So, ni wewe mwenyewe, uamuzi ni wako. Utamchukua kaa bibi yako ama utalea mtoto. Kuliko ni steps zichukuliwe. Auntie ameongea hapa maneno mingi. Nikamuuliza auntie, auntie wewe mwenyewe mwambie kama hatakuwa responsible, ni nini itaenda kufanya?
Kama utakuwa responsible ya mtoto, sana sana mtoto, juu huyu ni mtu mzima ako na ID. Mtoto ndiye tunaongelelea hapa. Kama hutachukua hatua ya huyo mtoto useme utamlea, mimi nitachukua hatua na nitakupeleka mbele. Tutapatana kotini.
Umesikiza Rando? Rando, hakuna haja vitu kama hizi zifanye uaibike ndugu yangu. Wewe ni jamaa, tumetoka mbali, tumefanya vitu mingi Rando. Sasa nisikia tuko kwa koti unaenda kuexplain mambo kama haya. Why don't you hata mi najua pia mi huenda niko na mtoto huko nje ama huenda sina ama iko aje, lakini sijaambiwa huenda kama niko na yeye. Why don't you ufikirie ule familia yako kuliko mambo kama haya happen?
Unajua Kito, mambo kama hii mtu anahusiangi mbele ya watu. Juu mambo ya familia, ukianika familia huko kwa media hizi, mambo inakwama.
Na Rando, wewe mbona wewe hujai, kama umesema si mambo ya media, mbona hujai jitoa hata since last time tulitoka hapa umuite ka meeting nyewe mkae mahali muongee kivyenu? Juu naambiwa ulishika simu yake ukamwambia tutapatana, but hukuwahi ongea naye tena. Mbona hamukuitana kando kama sisi hatuko muongea until anitafute tena aseme kitu kuja? Kama mungeitana huko si hatungekuwa, kumaanisha hamukuitana. Sasa wewe ndio ungefanya huo uamuzi wa kuitana mkiwa kando muongee, si ni ukweli?
Ni kweli.
Juu ana shughuli.
Yeah.
Hana shughuli. Hata yeye anataka tu kukula raha peke yake.
Ndio tuambie umeamua aje tumalize hii mambo once and for all. Kama ni kuenda kwa koti, watu waende kwa koti, na kama ni kuelewana, tujue venye mtaelewana.
Si ndio?
Kama unasema mtoto muende mfanye DNA, mfanye mpate hizo nini, tunaweza fanya bado. Wewe ongea tujue venye itakuwa. Huenda unaekelewa tu prove na DNA, na kama itakuwa positive tujue mtoto ni wako, ikiwa ni negative tujue. Juu hatuwezi hata enda kwa koti kama hatujafanya DNA, si unaona?
Mm.
Yeah.
Juu kitu kama hii, unajua maybe wao wanaweza sema mtoto ni wangu na maybe hata mtoto si wangu. Sasa unapata hata sijisumbui sana.
Sasa unataka nini? Sema unataka nini? Senti yako hapa, sema, mwambie unataka nini? Unataka tufanye nini? So tuende mbele.
Unajua maybe hata mtoto unapata unaniekelea.
Tuende mbele.
So the best option ni gani?
Tuende mbele.
Kama wewe mwenyewe unashuku unaekelewa na unasema unatumanga 100, unataka tufanye aje? Ndio prove ni wako ama sio wako? Ama hauna haja ya kujua kuprove ni wako ama sio wako?
Unajua mimi hizi visanga ndio mimi sitaki. Na hao watu wakiona shida na mimi tupatane mahali out of camera tuongee tumalize hii story. Mimi story za mimi
Rando, hizi mambo tumalizie kwa kamera.
Kito haina, si anataka hivyo, tutafanya hivi.
Tutapatana aje na uchukuangi simu?
Auntie, tufanye hivi.
Mm? Mhm.
Si hataki kutoa uamuzi wowote.
Mm.
Mtoto aende afanyiwe DNA. Na hatutakuja kukaa chini.
Atafanyiwa DNA.
Tunampeleka kwa koti.
Si ndio?
As simple as that.
After mmefanya DNA ama before?
Si amesema mtoto anasema tunamwekelea.
After DNA.
Si lazima kwanza tuende mtoto angaliwe DNA. Afanyiwe DNA ndo ajulikane. Tutaenda tufanye hiyo DNA. Na juu saizi anaonekana hataki kuamua anything. Tukishafanya hiyo DNA, huyo mtoto apatikane ni wake.
Issue hata issue ya DNA.
Tutaenda mbele. Hakuna asijaribu kutuita tu sort issue.
Si ndio?
Asijaribu.
That is the best solution.
Si amesema ajui, si alikuwa anasema ajui auntie. Na si amesema anamkumbuka. Muulize, si ulinitoa kwa auntie? Eh? Ukasema hapo, ukasema ni mimi unanitaka. Eh? Eh? Si ndio? So tutafanya hivi. Tutaenda tufanye hiyo DNA ya mtoi. Na nakwambia ikipatikana ni wewe na ninajua it's 100. Eh? Hakuna kukaa chini. Usijaribu kunipigia simu ama upigie auntie simu. Tukae chini we sort, tutaenda mbele.
Mi hata sitashika simu yake.
We sort that issue huko mbele.
Bro, mimi naweza kuadvise kama best yako.
Ai.
Ungekubali mfanyie DNA, si ndio?
Mm.
Alafu after mmefanya, mkae chini as a family muongee. Rando, si kwa ubaya, ambia saizi mbele ya kamera watu wajue.
Eh.
Hapa saizi, Rando saizi tunajua ulitoka kwa life ya Terry, si ndio? Ni ukweli?
Mm.
Kando na hiyo kuna mtu mwingine uko naye?
Ah.
Unajua kuna watu wewe ama.
Eh.
Rando, kuna mtu mwingine uko naye?
Hata saizi maybe kuna mwingine atatokea aanze kusema story ya baby ako na mtoto wake pia.
Rando, tuambie. Rando, tunaweza kuforce.
Mi jo hizi madrama ndio mimi sipendi. Unasikia mimi sasa off late nimekuwa at peace.
Ah.
Huyu sasa anaanza kuja kunisumbua.
Umeko? Sasa mimi nakusumbua.
Sasa hata next time sasa wataleta familia mzima hapa.
Na wataileta Rando.
Tutakuja sisi wote.
Usipo wataileta.
Eh.
Si ati ni uongo. Tutapatana hapa sisi wote.
Hii mambo ni wewe kufikiria haraka, tumalizane hii mambo haraka before usikie tumeitiwa hata mpaka machifu.
Hebu Si uamue.
Ndio utasikia sasa hizi hapa nimeambiwa ikitoa washa kamera kwa chief. Mimi ndaiwasha kwa sababu ndaiwasha juu hiyo ni kazi yangu. Tuelewane hii mambo once. Ama mimi nitoke muongee basi. Wacha nisonge pale muongee Rando. Asa family, nyinyi ongeeni. Ama mnaona aje?
Unaona hiyo igwenye ako nayo? Hiyo igwenye anajiona ako yeye ni mwanaume.
Rando cheki. Bro, kuja tuongee kando. Kuja tuongee kando kama.
Eh?
Kuja tuongee kando. Kuja. Kuja tusimame tu hapa tuongee.
Unajua hizi shida mimi Jane hizi
Ai.
Kuja.
visanga staki.
Ai, hebu mimi usinilete.
Mimi na mambo mingi ya
Wacha tuongee
Mimi hata sijui
kufanya.
na yeye kidogo.
nini.
Bro, fanya hivi Rando.
Hmm?
Hii mambo kama wewe unajua mtoto ni wako bro. Tuelewane hii mambo once and for all. Acha hii mambo ikienda
Ha.
Wacha atalea mtoto.
mbali bro itakuwa shida ingine tofauti.
Eh, amle.
Unajua watu wanasema mara watakupeleka kwa chief nini?
Akikataa apelekwe mbele, si lazima akae
Si ndio?
Mara ati wataenda kwa, unaona hii mambo.
ashindiliwe. Kwani yeye ni mtoto?
Wewe bro, mimi najua huenda kubali lea hii familia.
Mm?
Na si eti huenda kuna aibu. Kaa tu chini waambie madamu anatakaje. Unaona? Yeah. Yeye anataka aje, mambo mtasota aje, mkae chini muelewane, usilete aibu ndogo ndogo. Huku mambo imewaka sana ya Terry last Eastern TV, si unakumbuka? Kwa Nicholas Kioko ulikuwa mambo bado ikawaka. Why don't you just tu uenda ama ni aibu tutoke uongee na yeye kando peke yake.
Ati anapembelezwa. Nani anapembelezangu kulea mtoto wake?
Si ndio? Kaa chini muelewane hii mambo, tuache kuwasha kamera kila dakika.
Kwanza asinikasirishe akinikumbusha mambo zenye nimepitia.
Unaona? Yeah, kaa chini muelewane kando. Kuja ukae hapa bro. Kuja ukae. Tumeongea kaa wanaume.
Sasa kitu unampembeleza nini?
Si kumpembeleza, tumeongea kaa.
Unampembeleza nini?
Unajua sometimes wanaume wanaongea.
Ah! Ai, si amue kenye anataka.
Kwani una ubaya na mimi ama ni nini?
Wewe unajua kenye umenipitisha wewe? Eh? Ni venye siwezi fanya mambo zingine mbele ya auntie. Naheshimu auntie. Eh, wewe ujue hivyo.
Sasa unataka aje?
Ati nataka nini? Wewe umeambiwa nini una suppose ufanye? Si uamue saa hizi useme kenye unataka. Imagine saa hizi hakuna kupembelezwa.
Ah, unajua wewe ndio unafaa uniambie unataka nini? Ama unataka aje?
Ati nataka aje?
Wewe mwambie venye unataka.
Mi nataka utake responsibility za mtoi. Eh?
Alafu at the same time mkielewana.
Na akisikia kama unanitaka, I'm okay. Ukisikia unitaki, you just take your responsibility za mtoi. Mi sikupembelezi. I'm no longer that naive. Ako ka naive kasichana. Ati ulikuwa unanidanganya hivi tu. Naingia tu box haraka. Saizi si uko hivyo. Eh? So saizi ni uamue mbele ya auntie kenye unataka. Hata auntie na vitu na auntie akiweza kuitisha umlipe vitu zote zenye ametumia kunisupport mimi na wewe mtoi. Na akiweza sema anataka umpatie hizo, unaweza, are you capable kumpatia hizo vitu zote? Hebu saizi decide useme ke unataka. Kuna mwenye anakupembeleza.
Auntie nyinyi mnataka nini? Ama mnataka aje?
Wewe unataka aje? Sasa unatuuliza tunataka aje? Ushaambiwa tunataka sisi ndio
Nyinyi ndio mmeniita hapa.
Hey.
tumekuita. Tumekuita juu ya mtoto wako. Huyo mtoto wako unamplania aje?
Acha kulea mtoi sio shida.
Ama tukuletee ukae na yeye?
Kulea mtoto sio shida.
Unajua unaulizwa useme hivi, unaulizwa usema uta take responsibility za mtoi. Unanitaka mimi na mtoi, useme mimi sitaki wewe na mtoi, nitatekea mtoi. Useme that. Si hapa tushinde hapa tukikupembeleza. Kwanza hata huwezi heshimu auntie. Auntie saizi ako na mambo mingi anataka kufanya.
Sana.
Si ati ashinde hapa tukikupembeleza. Ah. Yai.
Mnaongea vibaya but ni sawa. Nyinyi solution yenu mnataka nini?
Ah. Sasa kai.
Ama ni pesa mnataka ama nini mnataka?
Hebu ongea na auntie. Usini make nikasirike, usini make ni jam, usini make nifanye vitu zingine mbele ya auntie.
Fanya hivi Rando.
Ai.
The best thing tufanye hivi. We kama unasema mtoto pia wewe usilee mtoto mwenye si wako ama usijilazimishe kwa kitu. Jen, what if tupatane kwa DNA?
Ni sawa, mi niko okay. Mi niko sawa.
Are you okay with that?
Niko okay.
Mimi sina shida.
Eh?
Mimi sina shida yoyote.
Haina shida. So unataka kuprove mtoto ni wako na kama tufanye hivyo, tufanye once and for all. Hapa tunaenda win win, si ndio auntie?
Yes.
Yeah, na kama ni lose lose, wacha ikuwe hivyo. Kila mtu a win na kila mtu ama tuende win and lose.
Yeah.
Kama itakubalika isemekane tuende DNA na mtoto apatikane ni wako, Rando, usifanye kitu yenye hautataka. Tunaweza patana huko ukue sure.
Mimi vile kutaenda hivyo hivyo ndio mimi na accept results.
Yeah, hata mkisema tupatane kesho, tuende tupime hii kitu.
Ni sawa. Ni sawa, tupatane huko.
Tungoje result zitoke, tuone uamuzi ni mgani. Si ndivyo?
Yes. Ni sawa, tupatane huko.
Auntie iko sawa?
Hii iko sawa.
Eh.
Rando, tumeelewana tufanye hiyo.
Mm.
Mimi sina shida.
Tufanye DNA.
Na ndio hizi madrama mingi hapa.
Yeah, tufanye once tuachane madrama. Jua umesema unashuku mtoto sio wako. Na hata wewe akiinsist wewe ukatae haitasaidia. Tupatane kwa DNA, tupime, after tumepima hiyo kitu, tujue mtoto ni wake ama sio wake, na
Sawa.
Eh.
in case mtoto akapatikana sio wa Rando.
Swali mimi ndauliza.
In case apatikane si wake, but I know, na mimi mwenyewe ndani yangu I know huyo mtoi ni wake.
Randoo, ikipatikana mtoto sio wako utakuwa na uamuzi mgani?
Sasa mi jamii, mi at the end of the day kitu ya maana hapa ni kuambia watu ukweli. Ndio watu waache kunijaji vibaya. So nashikia na wataibika, sio mimi.
Sawa sawa.
Sasa hizi ni madrama.
So mko ready tuende kwa DNA lini?
Anytime, mi niko ready anytime.
Randoo, unakuanga busy sana. Unapatikana lini tufike huko?
Time can always be created. Mimi time sina shida nayo.
Tu create time tuende, si ndio? Hii na tutaifanya on camera live.
Eh.
Ndo watu wajue ni nini inaenda kufanyika, nini inaenda ku happen. So tunaweza enda hapo video alafu tupatane kwa DNA tujue uamuzi ni mgani.
Na kitu
Tutaenda tupatane kwa nini?
Na tunaongea.
haina shida. Mimi kitu nasema sasa hizi madrama hizi kitu ukinitaka vitu kama hizi zitakuwa nakuja.
Haina shida.
Hizi vitu za hivi hizi nafa behind camera. Ajote ningekumezima kamera tuonge tukawa watu wazima.
Sawa, sina shida, tutajua venye tutafanya. Auntie, ambie kijana yako kitu tumalizie video.
Mm? Mimi venye nitamwambia, acha tukutane kwa DNA. Tujue ukweli. Juu mimi sijui ukweli pia mimi, acha niseme. Maybe msichana wangu ananiambia ndio ni ya Randoo na si ya mtoto, si wake.
Ni ukweli eh.
Wacha tupatane hapo tujue uamuzi, lakini tukipata mtoto ni wake, imagine utachukua responsible.
Toto. Kuja huku.
Utachukua hiyo responsibility ya mtoto. Hiyo utachukua. Hiyo sikufichi. Hiyo tutapelekana. Tutapelekana mbali sana.
Sawa sawa.
Yes.
Randoo, kuna kitu ya kuongea?
Mi sina kitu ya kuongea juu hizi mimi kitu ya kwanza hata niko overwhelmed na vitu kama hizi.
Jen, kuna kitu ya kuambia watu ama kitu ya kuongea hapa?
Acha tupatane na yeye kwa DNA.
Sawa. Mimi nimesema thanks my people na tukutane kwa DNA. Lazima Jane apate usaidizi wake na lazima pia Randoo apate kuwa free. DNA ndo itaongea ukweli. Tunaweza jaji Randoo kumbe mtoto sio wake. Tunaweza support Jane, tunaweza sema mtoto si wa Jane na mtoto ni wa Randoo na ni mtoto ni wake. So wacha si tuone venye itakuwa, tupatane kwa DNA. Hii story tutaifuatilia until to make sure watu they are in peace. Mimi nimesema asanteni sana, kama hii story na kutouch comment pale chini, na kitu tunataka tufanye pia comment pale chini utuambie tunatakaje. Mimi nimesema asanteni sana na tukutane for the next video. It's your boy Kito aka The. Tukutane next time.